Yes, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz Tunazibeba Brand Tanzania, karibu sokoni. Hii ni platform namba moja ambayo inajikita kuweza kuwatatulia changamoto mbalimbali wajasiriamali, wabunifu na hasa wana mitindo. Lakini kwenye kona ya business battle, battle fulani la uhakika, leo tupo na Wema Sepetu dhidi ya uvumi wa kifo cha nguli Professor Jay. Watu wengi wameonekana wakimshutumu Wema Sepetu ni baada tu ya kuposti picha na kuandika da RIP my brother, this is too sad. Ese. Watu wote wakakurupuka na kujua kwamba aliyeondoka ni ndugu yetu, msanii wetu ambaye ametuburudisha kwa miaka mingi, Professor Jay. Bila kujua chanzo cha taarifa, bila kufanya nini, watu wakaanza kwenda kuposti kwenye mitandao ya kijamii fasta fasta, kama ilivyokuwa tabia ya wabongo wengi, bila kujua chanzo cha habari, bila kufanya uchunguzi wa kina. Wao wanapenda kuonekana kwamba ni wa kwanza kufanya kitu fulani, yani kwamba mimi ndio nilikuwa wa kwanza kujua, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuposti, mimi nilikuwa wa kwanza kufanya kitu fulani. Hata kama vitu sio vya msingi, lakini vile vya msingi vingi vinakuwa vinawashinda sana watu wa hivi ambao hawana uchunguzi wa kina kwenye jambo fulani, hawajawekeza muda wao kutafakari, wakishasikia kitu fulani, yani ni watu fulani hivi wa kukurupuka. Ndo wengi hao ndo walompelekea shutuma Wema Sepetu. Lakini leo kuna business battle fulani la uhakika, tulitaka kujua kwamba hivi Wema ana makosa gani? Mdau wangu wa Thejinnaz, unaweza ukashusha comment yako hapo chini ukaniambia Wema amezingua kitu gani, sababu kuna comment nyingi za wadau zikionyesha kwamba kutokupendezwa na Wema kutokuandika jina la mtu ambaye ametangulia mbele za haki, kwa kuweka tu vile ni kuwapa maswali mengi wadau wanaomfuatilia au mashabiki zake wanaomfuatilia, kwa sababu watu wako na upendo mkubwa na blaza wetu Professor Jay. Watu wameonyeshwa kuchukizwa sana na kitu kama hicho, wakaona kwamba unatuweka roho juu, kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unafanya hivyo? Hivi ni kweli kwamba Wema anastahili kutupiwa shutuma hizi au watu wanamuonea tu dada wa watu kama watu walivyozoea kusema kwamba anaonewa kila kitu? Hebu niambie hapo kupitia business battle fulani la uhakika, ili kusudi tuweze kwenda sawa. Lakini pia nilikuwa napenda kuwashauri wa Tanzania, wewe unayenisikiliza hapa kupitia Thejinnaz platform bana, kuna kitu ambacho kipo mitandao, ni kitu ambacho ni kibaya sana, kibaya sana, lakini ni kitu ambacho kinasafirisha taarifa kwa haraka zaidi. Na imani kabisa mtu wa kwanza kutoa ile taarifa na kuona kwamba ile taarifa ni uongo, mpaka sasa hivi moyo wake utakuwa hauko sawa, kwa sababu ni taarifa ya uongo. Fikiria na yule mpokeaji wa taarifa ile, yule mgonjwa ambaye yupo kitandani na yuko hai, akiweza kuipokea hiyo taarifa, au siku akiwa amesimama na kuipokea hiyo taarifa, ataona watu walikuwa wanamchulia kiwango gani, au watu walikuwa wanachukuliaje uwepo wake yeye, kwamba wanatamani apoteze maisha yake. Sio kitu kizuri kuchukua tu maamuzi ya kwenda kuongea kitu ambacho hauna uhakika nacho. Ni vizuri kufuatilia kwanza, hiyo inaweza ikakusaidia kutokutoa taarifa za uongo mbele za watu. Hata wale watu waliomposti status na vitu kama hivyo, na imani kabisa watakuwa wanajisikia vibaya, kwa sababu wameshapata mshtuko mkubwa na wameonesha upendo wao kwa mtu wao. Lakini yote kwa yote tunashukuru Mungu kwa sababu jamaa bado yuko fresh, anaendelea na matibabu. Familia ndio ina mamlaka ya kutoa taarifa za kuhusu yeye, sio mtu mwingine. Kwa hiyo tutumie mitandao vizuri, sababu mitandao inasambaza taarifa kwa kiwango kikubwa sana, na imani hata kama ungekuwa ni wewe usingejisikia vizuri, yani kwamba kuona tayari wameshanizika niko hai, sio kitu kizuri kabisa. Tuendelee kumwombea aweze kukaa sawa ili arudi, kwa sababu ana majukumu mengi ya kutuburudisha, kutufurahisha, kuitumikia nchi yake, kwa sababu ni mbunge mstaafu, lakini bado ana majukumu kwenye jimbo lake kule, licha ya kuwa nje ya ubunge. Harakati nyingine zinaendelea. Ni mwanaharakati mzuri sana ambaye mwana mapinduzi mzuri sana. Kwa hiyo na imani kabisa tuendelee kumwombea na Mungu atamwepusha na hicho ambacho kilikuwa kinataka kutokea. Sema amina. Lakini hii ni Thejinnaz Tunazibeba Brand Tanzania, karibu sokoni. Na kama una bidhaa au huduma yoyote unafanya, ningependa nikukaribisha Thejinnaz, ndo sehemu pekee ambayo unaweza ukatangaza na kuuza bidhaa yako. Namba yetu ya simu ni 0653 28 38 90. Hebu tutumie message WhatsApp ili tuweze kwenda sawa.